Wanyakyusa, ndipo jamii yetu, ndipo tulipo na ndipo jambo letu litafanyika hapa. Sema jambo letu litafanyika hapa. Jambo letu litafanyika hapa.
Jambo letu litafanyika hapa.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Furahi kabisa kuwa Mnyakyusa. Mimi ninafurahia kwa sababu hawa Wanyakyusa wanafurahi bwana. Mgeni rasmi hao ni kina mama wanacheza mbembetule kwa kuchukua matukio, na mgeni rasmi anapoingia, naam, ninaomba tusimame, tusimame kabisa.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi.
Iga mjangu ngukoleligwa Maxon Moses Mwakipunga, ni mwenyekiti wa CCM kwa wilaya ya Rungwe, ngufumila ku Busokelo bikuti kwa Rufilio, na mgeni rasmi mwana afumie Kurungwe, kwa hiyo mwanangu ndi mwenyekiti bwikutubula atile ugwe na mwenyekiti kwa kwakera ngubalonda isiku lya lilino hapo, kwa sababu umwe jumwe mwenye Manyakyusa abo huko ukaja, kwa hiyo lazima tuje pompene musindikile kuno bandondile bajuba batata banangu tukaje pompene twatie totama lafyale tusokele kwa majolo tufikire lilino, lakini ndi une huwike fijo ukubabona nokuti use tukwifunila umwe nokuti mkumbwike Unyakyusa bwinu ligojo mundu akamanya kunafumile basi nakuni kubuka kuja kupalapala. Nimefurahishwa sana na kitendo chenu cha kudumisha Unyakyusa.
Bonga kwa wenyeji wa Kyela. Mimi ni msaidizi wa mwenyekiti. Asanteni sana.
Mugonile ndaga mukubomba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nianze kukushukuru sana wewe kwa agizo lako ambalo leo nimelitekeleza. Uliagiza kwa niwepo hapa ili kuja kuungana na ndugu zetu Wanyakyusa waliopo hapa. Nikushukuru sana mgeni rasmi kwa hili, na mimi niwashukuru sana Wanyakyusa wa Mbeya ambao mlimwalika mgeni rasmi Comrade Patrick Mwalunenge ili awe mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, akakwanda ngujalisia ngwifunuku ukupapigwa kwa Wanyakyusa. Akajako uju kupangu mwana kupapigwa kuti ngapapigwe na nongi. Leo tukwagi toto tupapigwe mfikoro fimo. Unenga mjangu jone mpokigwa andimile ndiroko rwa Banyafyale.
Sasa tuanze, giza inaingia. Tuanze hiyo shughuli yetu iliyotuleta. Na mimi tuanzishe utaratibu, tutumie sio utaratibu gani, lakini nadhani Elias karibu. Twende chap chap science. Kwa mwenyekiti wa nini? Wa CCM mkoa wa Mbeya, lakini amekuja kwenye jamii ya Wanyakyusa. Sasa mimi nasema hivi, mimi kwa kitendo cha kuja huyu hapa, mimi namtolea milioni 1 hapa. Sasa kama kuna mtu anataka apande dau zaidi, kwa heshima hiyo ya mimi mwenyekiti, aje hapa mbele.
Milioni 1 kwa Mwambigije. Milioni 1 mara ya kwanza. Tuna ahadi mpya. Hizi maana ni za hapa, si ndio? Kwa hiyo achana na ile milioni 9. Achana na ile milioni 44 ambayo milioni 9 tumepokea, si ndio?
Ndio, ndio.
Taslimu. Haya, hebu zisome hizo ahadi mpya.
Ahadi mpya ambazo tumezipata tangu tumeanza kuposti picha ya Mwalunenge kwamba ndio mgeni rasmi. Tuliipokea cash ya Bishop Mpeli Mwaisumbe 200,000.
Makofi jamani. Mwe hii hela mbala. Linga mundu ikomie asosisye amanja gaje mingi.
Tulipokea pia cash ya Lufingo Gelvas 11,000. Pia tulipata cash ya Gwamaka Mwaikambo 100,000. Lakini pia tulipata cash ya Fred Hans Kabamila 100,000. Lakini tuna ahadi ya Gwamaka Mafwenga milioni 5. Tuna ahadi ya Yesaya Mwakifulefule milioni 5.
Akalulu.
Tuna ahadi ya Mheshimiwa Mkurugenzi wa Ubungo 500,000. Tuna ahadi ya Tuli Mwambapa milioni 5. Tuna ahadi ya Asa Mwakilembe 200,000. Lakini kuna mtu ametuma 300,000, hajatuambia jina lake, nadhani Wanyakyusa mnawajua, ametoa 300,000.
Makofi.
Lakini pia tuna ahadi ya Engineer Asa Mwaipopo milioni 1. Lakini pia tulipokea ahadi ya Mheshimiwa Kisa Kasongwa 500,000. Tulipata pia ahadi ya Shadrack Mwamakula 100,000. Lakini pia tuna ahadi ya Mwaiteleke ambaye ni Dedi Chato 200,000. Tuna ahadi ya Engineer Masasi 50,000. Lakini pia tuna ahadi ya Engineer Juma Mvumbo 500,000. Jumla ya ahadi hizi mpya ni milioni 18,411,000.
Wanyakyusa safi! Msijisahau mimi mke wenu, na nyie mnanitunza sana, na mimi natunza sana watoto pia. Nitakachowapa naomba mnibariki hivyo hivyo. Mimi nitachangia milioni 2.
Nimeona nisisitize sana. Kwa maana yake yeye hana show ndogo, hana shughuli ndogo. Na bahati nzuri mimi mwenyewe mwenyekiti sina shughuli. Unaona hapo eh? Kwa natamani tutengeneze kitu kizuri ambacho hiyo siku kwa kadri Mwenyezi Mungu atakapotujalia, kwa uwezo tutakaopata na pesa tutakaopata, tutengeneze kitu kizuri ambacho watu wakiona wanasema yes, jamii ya Kinyakyusa kweli imeandaa kitu kizuri na kiwe mfano. Kwa tunataka sisi tunyambuke vitu. Mmesema kwenye risala mambo mnataka kuyafanya kwenye jamii, kuonyesha utamaduni wetu, kufanya mambo ya utalii vizuri, lakini nataka kupitia hichi kitu ameongea pale kaka yetu Mwakalinga, iwe ni platform za tutengeneze timu ndani ya hii kamati ambayo itakuwa inafuatilia kufanya utafiti, kuchunguza ni jambo gani ambalo sisi tumepotoka tulirudishe, lakini kuna fursa gani zilizopo nje ya mkoa wetu wa Mbeya tunaweza tukazipata sisi watu wa jamii ya Kinyakyusa, lakini zilizopo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya ni kitu gani tunaweza tukafanya. Lakini mimi naenda mbali zaidi kupitia hii platform, na tayari mmeniambia mmeshatengeneza account, lazima tuwe na mfuko tunaotunisha sisi ambao usiwe tu mfuko kwa ajili ya matukio kama haya, kwa ajili ya kufly na kufanya tunaondoka. Nataka uwe mfuko ambao unakwenda kusaidia watu wetu masuala ya kiafya, kwa maana kwamba kuna tunao wazazi wetu huko vijijini wanaumwa hawana bima za maisha, basi kupitia huu mfuko ambao utaanzishwa kupitia hii platform ya jamii ya Wanyakyusa iweze kusaidia watu ambao hawawezi kupata matibabu hospitali, iweze kuwasaidia na kuwatafutia bima za afya.
Watoto, kuna baadhi ya wanafunzi nakuta amefaulu vizuri kijijini kule, lakini hana uwezo wa kwenda shule. Nataka hii jamii ya Wanyakyusa kupitia hiki chombo tutakachokiunda kisaidie wale vijana wetu ambao wamefaulu lakini hana uwezo wa kwenda masomo ya juu kuendeleza, tuweze kuwasupport. Lakini iwe taasisi ambayo watu wanaweza kupeana mitaji na fursa mbalimbali za huko ndani. Kwa hiyo mimi naifikiria katika engo pana sana, sio vile ninavyofikiria hapa sasa. Na nahakika hilo litafanikiwa na hatuwezi kukwama. Na tukimaliza hicho, tutatengeneza platform nyingine kubwa tutaenda kufanyia Mbeya baada ya hapa, ambayo Mbeya sasa itaunganisha wana Mbeya wote. Maana ni jamii ya Kinyakyusa, lakini ndani kuna Wasafwa, kuna Wakinga, kuna Wamalila, kuna Wachaga wanaoishi Mbeya. Tutakutana kwa pamoja tuzungumze. Tule kindi kia Mbunyangwa. Ikifuge. Tule pale tucheze ngoma na vitu vyote ambavyo vinatuhusia sisi Wanyakyusa. Na mwisho wa siku jamani, maisha haya yapo duniani ni kufurahi. Nataka hii jamii ya Wanyakyusa, hiki chombo kiwe ni sehemu ya watu kupata faraja, isiwe sehemu ya watu kusengenyana, kutengeneza majungu na ufitini. Tutakuwa hatutendi haki, na maana hasa na maudhui ya kuanzisha hiki chombo itakuwa haina maana kabisa. Wameongea wenzangu hapa. Nataka tutoke kwenye mtazamo huo, na ndio maana nimekuja. Mimi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya, lakini inawezekana hapa kuna watu wana itikadi za vyama mbalimbali, lakini jamii ya Wanyakyusa hatumzuii mtu kuja hapa na akatoa mawazo yake. Na nyinyi kama kamati hiyo timu, msibague watu. Tukisema jamii ya Wanyakyusa, muingizeni mtu yeyote bila kujali itikadi ya chama chake, dhehebu lake la dini au mahali anapotoka. Ni jina tu itakuwa jamii ya Wanyakyusa, lakini tuingize watu wote ambao tunaona na mawazo chanya kwa ajili ya kusaidia mkoa wetu wa Mbeya na nchi kwa ujumla. Tukiweza kuwawezesha Mbeya, basi tumewezesha taifa. Sababu leo ukimwezesha mtu yuko Mbeya, atakuja kutumikia nchi, atakuja kuwa kiongozi huko, atatumikia nchi, atatumikia jamii. Kwa wale wanaofikiria mawazo hayo mfilisi kwamba labda hichi kikundi kinaanzishwa kwa ajili ya kutengenezea watu siasa, ni ufilisi. Kwani mimi mwenyekiti wa CCM nilitengeneza nyinyi?